Amen. Kamata Biblia yako, nitapenda nipate Biblia ya Kiswahili. Tukamate Biblia zetu. Biblia zetu. Somo yetu inakuwa katika Wakorintho wa pili sura 1. Wakorintho wa pili sura 1 mstari wa 21. Wakorintho wa pili, Deuxième Corinthiens premier chapitre, verset yake ni ya 21.
Basi yeye ambaye anatusimamisha sisi
Yeye ambaye anatusimamisha sisi
pamoja na ninyi
pamoja na ninyi
katika Kristo
katika Kristo alifanya nini?
na kutupakalia mafuta
Na kutupakalia mafuta ni Mungu.
ni Mungu.
21,
Naye 22.
22.
Naye alitutia sisi muhuri
Akatutia sisi muhuri,
na alitupa sisi arabuni ya Roho
akatupa sisi arabuni ya Roho
katika mioyo yetu.
katika mioyo yetu. Amen. Tukamate mara moja andiko la pili, Yohana ya kwanza sura 2 mstari wa 20.
Yohane ya kwanza
Sura 2 mstari wa 20. Tutavuka mara moja 26 na 27.
Nanyi mumemiminiwa mafuta
Nanyi mmefanya nini? Mumemimiwa mafuta
na yeye aliye mtakatifu,
na yeye aliye mtakatifu,
nanyi mnajua yote.
nanyi mnajua yote. 26.
Nimewaandikia ninyi maneno haya
Je vous ai écrit ces choses
kwa ajili yao wanaotaka kuwapoteza ninyi.
au sujet de ceux qui vous égarent, vous.
Nanyi mafuta yale
Nanyi mafuta yale,
ambayo muliyapata kwake
pour vous l'onction que vous avez reçue de lui
yanakaa ndani yenu,
demeure à vous.
wala hamuhitaji tena
Et vous n'avez pas besoin
kufundishwa na mtu,
qu'on vous enseigne.
lakini kama mafuta yake
Mais comme son onction
yanavyowafundisha ninyi
vous enseigne toutes choses
habari za maneno yote,
et qu'elle est véritable.
tena ni kweli wala si uongo, na kama yaliyowafundisha ninyi,
Si uongo. Kama alivyowafundisha ninyi, demeurez à lui.
kaeni ndani yake. Na sasa watoto wadogo,
Na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake,
kaeni ndani yake, kusudi atakapoonekana
wakati atakapoonekana
tuwe na uhodari, wala tusiwe na haya mbele yake katika kuja kwake.
tuwe na uhodari. Amen. Amen. Tukamate andiko la mwisho mara moja, tutasomea yote limoya. Matendo ya Mitume tulikuwa tumeisoma sura 2 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura 2
La kwanza utafika la 9 unavuka 37.
Shairi ya kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekote,
Ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja. Verset ghafula uvumi ukatoka mbingu
ghafula uvumi ukatoka mbingu.
kama wa upepo unaovuma na nguvu sana, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio.
Verset 3.
3.
Na zilionekana kwao ndimi kama za moto
De langues semblables à des langues de feu.
zilizogawanyika zikawakalia kila mmoja wao.
Kila mmoja wao zikawakalia.
Verset 4.
Verset 4.
Wakajazwa wote
Wakajazwa wote
Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine
Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha
nyingine kama Roho Mtakatifu Alivyowapa kusema.
Shairi la 7.
Wakashangaa wote,
Watu wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana,
wakastaajabu, wakiambiana, si hawa wote wanaosema wa Galilaya?
eske hawa watu haiko wa Galilaya ambao tunawaonaka mara na mara?
Kwa namna gani basi sisi tunasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Pourquoi tunawasikia hawako wa lugha yetu lakini wananja ongea lugha zetu? Haleluya. 37.
Verset 37. Wakati waliposikia maneno haya,
Haya yale ni maneno sasa ya Petro. Walipoyasikia
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa ama wakaguswa,
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakauliza Petro na mitume wengine, ndugu zetu,
ndugu zetu, tufanye nini?
tufanye nini?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe mupate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu.
nanyi mutafanya nini? Mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Shangilia Roho. Ila haya kuwa makofi ya Roho. Shangilia Roho. Amen. Ambia mwenzako kaa bien. Kala bien. Amen. Tunakuwa na somo inayosema Pentekote, upako wa waamini. Nasema Pentekote, upako wa waamini na lazimisho la toba kwa wenye dhambi. Pentekote ni upako wa waamini. Pentekote ni upako kwa kanisa.
Amen.
Wakati kanisa linapopata upako, inaleta kulazimisha wenye dhambi toba. Haleluya.
Amen.
Hapa mambo haya ambayo tunasoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume, ilikuwa siku 50 baada ya Yesu kuwa amefufuka. Kulikuwa kumepita siku 10 Yesu akiwa amepanda. Ni Yesu yeye mwenyewe aliyeamuru wanafunzi kuweza kubaki Yerusalema baada ya ufufuko. Maana Yesu hakufurahi afufuke na apande, sasa watu watakuwaka na kosa kama kweli alifufukaka ama hapana. Ilihitajika ajioneshe kwa muda wa siku 40, akajifunua kwa wanafunzi, akajifunua kwa na wanafunzi wa Emau, akajifunua kwa wakina Petro, akajionyesha kwa wakina Maria, mpaka ijulikane ya kwamba hakika Yesu amefanya nini? Amefufuka. Na kwa maneno yake ya mwisho mwisho, ambayo katika maisha yetu wakati mtu anataka kufa anafanyake yenyewe inaitwa testament. Kwa maneno ya mwisho, testament ya Yesu, aliweza kuambia wanafunzi ya kwamba hata nimefufuka hamutanjana na kazi. Haleluya. Hata mumeona nimefufuka, haiko muda ya kuhubiri, lakini kaeni Yerusalema. Anasema nanyi mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu. Ambia mwenzako habahubiri yake na habana roho. Haleluya. Alisema inahitajika kazi hii munaianza baada ya Roho kukuja juu yenu. Wakati walikuwa wamejifungia katika chumba ya Yerusalema, kudixième jour, wanasema wote walikuwa pahali pamoja kwa roho moja. Siku ilipoenea siku ya Pentekote, maana Pentekote ambayo ilikuwa karamu mkubwa ya karamu za Kiyahudi, tunakuwa na siku kuu ya kwanza ambayo ni siku ya Pasaka. Kunakuwa siku ya pili ambayo ni siku ya mikate isiyokuwa na chachu. Kunakuwa siku ya tatu ambayo ni siku yenye tunaita siku ya mavuno ya premise. Kwa hizi na karamu ya ine inakuwa karamu ya Pentecôte. Wayahudi wote walikuwa wakienda Yerusalema, bakabakia katika chumba. Usiku wake mtu mwenyewe umalizake kuprogramu, sema amen. Usiku wake mtu mwenyewe umalizake kunini? Kuprogramu. Walipokuwa na kwa moyo moya kwa nafasi moya, kungelikuwa mtu ambaye anasema maombi mekawia siku 10, mie ninarudia. Wakati yenyewe siku yenyewe itafika, hautaona kuile ambiance yenye itapitika pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwake mtu mwenyewe unaikalaka. Banasema ni programme ya 2 jours, fa 2 jours. Banasema ni siku 5, fa siku 5. Banasema ni siku 10, fa siku 10. Mahubiri kama itakokota we bakia, jua kumwisho kunatokea kambiasi yenyewe hayakakuwa. Haleluya. Sijua kama kuna mtu ambaye ananielewa. Sasa ghafula Roho Mtakatifu akakuja, kukatokea tetemeko, kukatokea fujo, le bruit de la Pentecôte. Mwalimu aliniambia kwamba mumepitia ile tena. Fujo ya Pentecôte ikatokea, ndimi za moto zikawakujia watu wote kwa kichwa chao. Je, hapa sote tuna vichwa? Maana kama una kichwa na wewe ndimi yako iko, sema amen. Kama unakuwa na kichwa, flame yako iko. Ghafula ikakuja Roho ambayo ilikuwa moja ya ahadi kubwa kubwa ambazo Yesu Kristo alikuwa ameahidia kwa dunia ya kwamba atatuma mfariji ambaye alimuita le Consolateur wakati atakapokuja katika dunia. Yesu alipenda Roho ikuje nyuma ya yeye kumaliza kazi. Roho haiwezi kukukaribia kama kazi ya Yesu haiyamalizika kwako. Sema amen. Vitu mbili vinatupatia hakikisho ya kushuhudia Kristo, ya kumtangaza na kukuwa na upako na ujasiri wote. Kitu ya kwanza ni kuanza kukubali kazi yenye Yesu alikwisha kufanya kwa ajili yako. Kama hakuna ile kazi uliyokubali katika maisha yako, hauwezi pata ujasiri ama hauwezi kuwa na upako, hauwezi ukapata nguvu. Maana mtu akishuhudia kile kenye hana hakika yacho, atakuwa na kisema na mashaka. Atakuwa anasema ambu Yesu alifufukaka na kukufa. Baseme. Lakini kama unakuwa na ile ujasiri kusema Yesu alikufa kwa sababu ya makosa yangu na mimi nimemwamini, nimekuwa wake. Utasema kwa vitu vyenye unafahamia vyenye viko ndani yako. Haleluya. Jambo la pili, baada ya kupokea Roho Mtakatifu, baada ya kupokea kazi ya Yesu, kazi ya Yesu na kiaka fagia kusudi Roho Mtakatifu aikale pale. Ambia mwenzako kazi ya Yesu na kiaka fagia. Kazi ya msalaba ilikuwa fagia, inakuya goropa kusudi Roho Mtakatifu akae. Kwa hivi kama moyo wako haiyafagiliwa hata ikala. Yesu akatoa mfano huu na kusema mtu mmoja alikuwa na mapepo na kukakuwa wakati yenye bakafukuza mapepo zikaenda, lakini yule mtu akabakiaka vile. Akabakia nini? Vile ndani yake hamkuingia ingine kitu. Ndiyo kulifagiliwa, kasikia kwamba amefunguliwa, amekuwa delivered, lakini akabakia vile. Kwa sababu ya kubakia vile, ikasemeka ya kwamba zile pepo zilikuwa kanakia chungulia kusema huyu mtu ulishafanyika nini? Asike kulisha kuwa mtu mwenye shakia kamata ile nafasi yetu tulikuwa hapo. Wakati yenyewe zilivumbula ya kwamba kuko vile, zikaenda leta rafo. Zikaenda leta nini? Rafo. Ukikuwa vile sasa utapata raforo ya makosa. Haleluya. Petro Mwenye msichana kidogo aliogopeshaka kusema na wewe uko wa kwa watu. Tena ilikuwaka kuna nafasi ya kosi ya kumichama mukinande mkabisamu Petro uko kwa watu. Hapana, hapana, na mimi kunafuata nini unaangalia kama kutakuwa nini? Haleluya. Lakini wakati Petro alipokea Roho Mtakatifu, mwenyewe aliogopaka msichana anahubiri sasa auditoire kabambi. Haleluya. Mwenyewe alitetemekeshaka mtu moya, lakini sasa hapa katika Matendo ya Mitume anahubiri na watu 3000 wanaokoka. Maana kile mkutano ulikuwa ya watu ngapi? Mwenyewe alikatalaka Yesu. Sasa baada ya kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu, sasa anahubiri kwenye kunakuwa plus de 3000. Lakini kama hayapata zawadi na katoka sema wewe master, hapana, mimi mwisho. Haleluya. Nataka kuambia kwamba kama hauna Roho Mtakatifu utakuwa unatetemeka.
Amen.
Utakuwa unaogopa kushuhudia Yesu. Utakuwa unashikatala kwa sababu hauna nini?
Roho.
Petro akatetemeka, lakini baada ya Roho atatetemeka.
Hapana, hapana kutetemeka.
Amen. Zawadi ya Roho Mtakatifu ndio inakuwa upako wa waamini. Haleluya.
Amen.
Upako wa kanisa.
Amen.
Kanisa ambalo linakuwa na upako na zawadi ya Roho Mtakatifu hawatetemekaki.
Amen. Amen.
Hata unakuwa mtu moya mwenyewe unasema mimi ninaamini Yesu, kama una upako utaweza kukovengere watu wale.
Amen.
Petro kwa sababu ya upako akaanja sema, yule Yesu ambaye alizaliwa Nazareti, mliyekataa, mliyemuua, akafufuka siku ya tatu. Sasa usema kumbe tulishakaua mtu mzuri, sasa tunamkubali. Pentekote, upako wa kanisa. Shangilia Pentekote. Acha nikueleze mambo mane. Kitu ya kwanza katika shairi letu la Wakorinto wa pili nasema, celui qui nous a fermi et celui qui nous a oint.
Amen.
Batu wa Lingala wangesema oyo apakola biso mafuta.
Amen.
Nani ndiye apakola biso mafuta?
Yesu.
Nzambe. Mwenye alitupaka mafuta, anayetusimamisha sisi ni Mungu. Qu'est-ce que l'onction? Batu ba Kifaransa balikita onction ama l'huile d'onction. Ninataka kuambia kwamba hauhitaji mafuta ya olive wakupakale kusudi kuwa na upako. Sema amen. Maana watu mingi, watumishi mingi wamekela kudunia kusema tutakuya na migeo tutawapakala. Mkia tunawapakala, pokea tunakupakala, tunakupakala. Lakini anayetupakala ni nani?
Ni Mungu
Rudilia ile usomi wa Korinto wa pili.
mwenye anatupakala.
Mwenye anatupakala iko nani? Haiko mkupakala Swahili yetu ya Butembo kudanganya mtu. Watu ya Butembo wakisema ule mtu anamupakala. Maana yake alikupika bongo nikamupakala. Lakini mwenye anatupakala mafuta ni nani? Anatutia upako. Celui qui nous a oint. Soma ile wa Korinto wa pili 1:21.
Basi yeye ambaye anatusimamisha sisi pamoja na ninyi katika Kristo na kutupakalia mafuta
Ndio. Na kutupakalia mafuta ni Mungu.
ni Mungu.
Haleluya. Tuache pale. Ambaye anatusimamisha sisi. Anasema na kanisa la Korinto na kusema banakuwa katika ushirika. Mwenye anatusimamisha, mwenye anatufanya tukue imara, mwenye anatufanya tuwe na nguvu ni Kristo. Na yule ambaye anatupakala, anatupa upako ni mchungaji, ni Mungu. Amen.
Amen.
Kazi ya mafuta. Tumara watu kamata na ile shairi hatutalisoma tena. Ile Yohana ambayo tulisoma. Msichana mmoja asome. Yohana ya kwanza 2:26. Soma 20, tusoma 20 na 26, tutasoma na partie A ya 27. Msichana mmoja.
Yohana ya kwanza
Sura 2 20.
shairi ya 20. Ikawasa ilisemeka
Reçu l'onction
de la part de celui qui est saint.
de la part de celui qui est saint, l'Esprit.
Et vous avez tous de la connaissance.
Et vous avez tous de la connaissance. 26.
Je vous ai écrit ces choses
Niliwaandikia mambo haya
au sujet de ceux qui vous égarent.
kwa sababu kulikuwa wale ambao wanawapoteza.
Pour vous,
Nanyi
l'onction que vous avez reçue de lui demeure
mafuta yale ambayo mlipata kwake yanafanya nini? Demeure. Tuachie pale. Yanakaa. Mafuta mliyopata kwake yanafanya nini? Yana. Usikie pale. Yanafanya nini? Yanakaa.
Yanakaa.
Hakuna Mkristo pasipo upako. Hakuna Mkristo pasipo Roho. Hakuna Mkristo pasipo mafuta. Maana Mungu wakati anapotuokoa, Yesu baada ya kutukufia, aliomba atupakae. Kama vile katika Agano la Kale Mungu alikuwa akipakaa watu wake. Katika Agano la Kale tunakuta karibia aina nne ya upako. Watu kundi nne walikuwa wakipakaliwa. Mungu wakati anapomchagua anampatia upako kwa ajili ya kufanya kazi fulani. Watu wa kwanza ambao Mungu alikuwa akimpakaa anawachagua kwa ajili ya kutimiza misio fulani wanakuwa waamuzi. Mungu anawachagua kama vile wakina Otniel, wakina Samsoni. Mungu anamchagua wakina Gideoni kwa ajili ya kufanya kazi fulani ambao walikuwa wakipigania Israeli. Maana Israeli wakati walipokuwa wameachwa, Musa alipokufa, Yoshua amekufa, wakabakia pasipo leader, waliokuwa wakipigana jeshi, kundi ya jeshi. Lakini kukafika muda Mungu anakuwa anachagua mtu mmoja mwenye atapigania taifa. Mtu mmoja anamchagua, anampaka. Na tena ambayo nafurahia katika Kifaransa, katika kitabu ya Waamuzi wanasema et l'esprit saisit. Roho ya Mungu ilikuwa ikiwashika. Mungu amewachagua katika kundi, lakini mtu mmoja alikuwa anapigania taifa. Kwa sababu ya nini? Ya roho ya Mungu, kwa sababu ya upako. Waamuzi walikuwa wapakaliwa wa Mungu. Amen. Kuna kwa watu wengine ambao walipakaliwa mafuta, wanakuwa makuhani kwa ajili ya kufanya utumishi kwa kazi ya Mungu. Hawafanyake utumishi pasipo upako. Sema sawa sawa.
Amen.
Hawafanyake utumishi pasipo nini? Pasipo upako.
Sawa sawa.
Ilikuwa inahitajika waanje pakaliwa. Tasikia Haruni alipakaliwa, Eliezeri alipakaliwa, Wasufere walipakaliwa, kwa sababu kazi ya Mungu kupanda kwenye madhabahu, kuingia pahali patakatifu inahitaji upako.
Upako.
Haleluya. Usifanye udiakoni pasipo upako.
Amen.
Usifanye uimbaji pasipo upako.
Amen.
Usifanye utumishi pasipo upako. Usitoe sadaka pasipo, kwa sababu makuhani walikuwa wakileta kondoo kwa madhabahu baada ya kufanya nini?
Upako.
Walipakaliwa. Watu wengine ambao walipakaliwa walikuwa wafalme. Wafalme walipakaliwa. Manabii walikuwa wakipakaa wafalme. Tukikuta Daudi alipakaliwa. Tukikuta Saulo mfalme wa kwanza, ilihitajika Samueli aweze kuja kumumwangia mafuta. Haleluya. Maana Mungu alikuwa anapenda anje patia mtu kapasite. Wow. Kumpatia mamlaka ya kuongoza, mamlaka ya kutawala. Maana hautatawala watu ya Mungu pasipo,
Amen.
ninataka sema pasipo kukubaliwa na Mungu. Kama Mungu hayakuitika, Mungu hakukuwa anakubalia ile jambo. Ndiyo maana tunakuta hata watu wana wa Yesu ambao Samueli alichagua, hata walikuwa wanamfurahisha, wanamwanga pembe, haitafanya nini?
Aiba.
Haitamwangika. Mimi najua nataka ichamushe. Mafuta unakuya, unaona sema mara hiyo hiki kinastahili kukuwa president kifalme, maana kina remplir mataye makritere zote za leadership.
Akuwe presentable, akuwe namna gani. Lakini wakati yenye profeta anasema anamwanga, Mungu aseme hapana, hata iko na taya haitafanya nini? Haitamwangika. Wanapitia kuwapia, nasema iko na mandrefu za sawa za mapresident. Nasema naye wanamwanga, hata ndefu haishuki.
Wapi? Haishuki.
Watatu wanasema grand frère wawili wamepita, nini ndatia mo vest? Anakuya na veste na kanzu, nasema wanamwanga rien, hata vikoti upako haitakuya.
Hailetake upako.
Hata makoti hailetake.
Hailetake upako. Amen.
Akose mwingine akasema nitafika mbele ya prophète. Na niko nazungumza Kifaransa. Bonjour monsieur le prophète. Oui, je m'appelle Kambale. Alors, je voudrais aussi postuler à ce poste. S'il vous plaît, si vous pouvez me oindre, oui, je vais m'agenouiller. Rien. Hata français na Kiswahili bora hailetake. Upako ikakatala. Lakini wakafika kumutu sema, oh, tulishasahau mtu moya. Haleluya. Tulishasahau mtu moya. Tena mwenye alikuwa remplir na makriteri. Mwenye ni mfupi. Jua watu mingi wanadharau wenye ni bafupi bafupi. Ukikuwa mfupi na kama ulishakata probleme. Haleluya. Lakini Mungu akikukubali na mfupi yako, mafuta itafanya nini? Itamwangika. Upako itakukokota mpori.
Amen.
Mafuta ikolongola yo na zamba.
Amen.
Banakuita wengine walishamaliza maturu, wewe unakuya na uko na mbeba yako, mafuta inafanya nini? Ah, haleluya. Mungu akikukubali unapata ile ukubali, utakuwa upako itafuata nini? Inamwangika.
Itafuatana na wewe.
Haitakuwa vitu vya kushikaza kaza. Hawatasema kwa sababu alikuwa kanani sema hapana tukungute, wanakunguta tunamwanga. Wapi? Wanakunguta kwa pili. Kutajo ipo na waka rien.
Kubaliwe.
Sisi wa saba nakuya tu petit frère cadet. Ya nakuya tu kudu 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 mafuta mwanga yo pakolanga mafuta Amen. Daudi akakuwa mfalme kwa sababu ndiye alikubaliwa na Mungu. Hawezi pata upako pasipo kwanza kukubaliwa na Mungu. Kama Mungu hayakukubali hawezi pata roho yake. Kama Mungu hayakubali hawezi pata nguvu yake. Kama Mungu hayakubali hawezi kushinda makosa. Haleluya. Wale ni watu watatu. Wengine ambao walikuwa pakaliwa ni manabii. Manabii walikuwa wakipakaliwa. Utakuta katika kitabu ya Wafalme ya kwanza 19 karibia verset 16 wanaambia Elina kusema utaweza kupaka Elisha mafuta kwa nafasi yako. Et tu oindras Élisée à ta place. Ukitaka gombola mtumishi inaomba aje kupakala mtu mafuta.
Amen.
Amen. Lakini watu wanataka kupigana watumishi na kuwagombola kwa nguvu zao na kwa akili zao. Lakini ilikuwa inahitajika kupatikana nini? Upako. L'onction des prophètes.
Amen.
Wenye walikuwa wanapewa ilikuwa inawapatia mamlaka ya kusimama katikati ya, unakuwa intermediaire ya entre Mungu na watu. Wewe unakuwa unatosha vitu kwenye Mungu unaveletea watu. Ukipata ile upako unasikia les oracles de Dieu. Yenye walikuwa nasema ainsi dit l'Éternel, kwa sababu ulipewa upako wa kinabii. Walikuwa wanaambia watu, oe, kama mnatembea vile Mungu atawaua, kwa sababu walipewa upako wa kinabii. Walikuwa wakileta motivation, encouragement kwa ajili ya taifa la Mungu. Nasema mkifanya hivi Mungu atapendezwa. Wakina Hagai wenyewe wanasema mjengee Mungu kanisa, mjengee Mungu hekalu, kwa sababu walipata upako wa kinabii. Amen. Malheureusement prophétisme ya leo inakuwaka moketo moja. Watu wanabakia, Mswahili nasema tutasema nini? Unabii haikuwake na prediction tiki. Ai, Mswahili tutasema nini?
Kutangaza vitakavyo
Kutangaza vya kesho. Manabii leo wanapendaka babakie mule prophetisme ya kutangaza vya kesho. Mungu amenionyesha ukienda Butembo utafanya ajali leo. Kwa hivi kuja hapa nikuombee.
na sadaka.
Na sadaka. Lakini Lakini wakina Nabii Isaya hapo walikuwa wanatangaza seulement prediction, lakini nasali. Haleluya.
Amen.
Mungu amenionyesha ya kwamba mshamaa yako mko watu wabaya. Lakini aseme Mungu amenionyesha kwamba mko watu wabaya, kwa hivyo nahitaji wokovu.
Ah.
Le prophétisme n'est pas seulement la prédiction.
Amen.
Hata pastere yako alishaka kubatiza, kama huyabatizwa katika roho hauyaka kubaliwa. Sema amen. Ndiyo, mikono ya watu itakupatiaka nafasi mkanisa, lakini haitakupatiaka nafasi mbinguni.
Amen.
Mikono ya watu itakuintegre na watumishi, nasema na mtu anasema kuna nabari yako ya la rero na ingena chapi mere Yesu ngandreke na basha ni tiako mikono niliombewa na pastor. Ndiyo, lakini haitakupatia ukubali mbinguni. Sema naelewa. Upako na mikono ya watu ya maombi haitakupatia mamlaka ya kufanya dhambi, ya kutokufanya dhambi. Lakini upako ya Mungu inakupatiaka na mamlaka ya kushinda dhambi. Upako ya Mungu inatupatiaka uwezo ya kuishi maisha matakatifu. Lakini upako ya watu inatufanyia kama tu pasteur, inakupatia titre, inakupatia tu nafasi kusema naona naye mjue, tumwandike mbuku ya kanisa. Ile ni ya mikono ya. Ndio maana wenyewe waliendaka kona mikono, wanaendaka faa makosa juu ya kupataka upako wa Mungu. Sema amen. Kama ukupakaliwaka na Mungu utafanyaka makosa na ulombewaka na maombi na sauti zetu zinafungana.
Amen.
Lakini Mungu akikupakala, hata mudusere tu pale kwenye unasema ninaelewa, ninasikia, ninaamini, ninapokea. Ile upako yenye ulipokea mutulivu itakuchungaka kushinda mtu mwenyewe alimzungusha. Sasa piga magoti, tunakupatia upako.
Ah.
Nguvu, utafanyaka makosa na balisha pepo ya uasherati toka.
Amen.
Sasa tunampaka mafuta.
Hata verset.
Kwa sababu ya muda.
Roho ya Bwana ni juu yangu,
Roho ya Bwana ni juu yangu,
kwa sababu amenitia mafuta
amenitia mafuta.
kuhubiri wanyenyekevu
Mafuta yenyewe ni kwa sababu ya mamlaka ya kuhubiri habari njema.
habari njema. Amenituma niponyeshe wenye kuvunjika kwa moyo,
Upako wenyewe unaponyeshaka wenyewe walivunjika na moyo,
kutangazia wafungwa uhuru wao,
kutangazia wenyewe wanafunga kwamba wamekwisha kufunguliwa,
na wale waliofungwa habari za kufunguliwa kwao,
na wenyewe walifungwa habari kwamba walishakafunguliwa zamani.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
Wao, mwaka wa Bwana uliokubaliwa
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
na siku ya kisasi cha Mungu wetu,
kuwafariji wote wanaoomboleza,
kuwafariji wote wanaoomboleza. Aha.
kuwekea wale wanaoomboleza katika Sayuni wapewe kilemba cha kupambwa pahali pa majivu,
Aha. Aha. Ambapo natafuta sasa pale chini. Pahali pa majivu anatia nini?
mafuta ya furaha,
Mafuta ya nini? Ya furaha. Aha.
pahali pa kuomboleza.
Amen. Mafuta ya nini? Ya furaha. Mu maisha yako uko mtu wa kilio, uko mtu wa tabu, inawezekana hauyapata mafuta. Roho Mtakatifu Yesu anasema ni ili kupatia watu mafuta, l'huile de joie au lieu du deuil. Nimebatizwa katika Roho, inaleta shangwe ya mbinguni, moto moyoni na mkinywa. Wengine wasema Mungu alikalaka mroho, lakini mkinywa hapana. Mukimu moyo na munini.
Na
Maana neno linasema kwa kujaa kwa moyo kinywa kinafanya nini? Kinasema. Jua nini mnapenda mafuta? Jua najiweka mchakula wa utamu. Na Mkristo wenyewe hakuna mafuta, hapo utamu. Hapo butamu. Hapo butamu. Unakosaka furaha ya Mkristo. Unasema wengine tunafurahi kwa sababu Yesu alituokoa. Furaha lakini iko wapi? Iko wapi? Unakuwa kama mtu ya huzuni, hauna nini? Mafuta. Amen. Wewe mwenyewe unapenda mafuta, nilipenda leo utoke hapa na ulishasema hapana, na mimi mara hiyo mimi naitika nini? Mafuta. Katika Agano la Kale tunakuta Yesu katika Mathayo 25 Anasema kwa sababu bwana harusi atakuya, watie mutala nini? Tala yenye haina mafuta haita.
Angaza.
Ukibeba kitala na hakina mafuta, wakati yenye giza itakuya hakitawaka, utabakia na kitala chekongoto. Kwesi, mna muko kwesi Butembo na Beni nyake pa. Sawa pale ninapenda sasa. Utakuwa na kitala tuchi maisha, wakati yenye giza itakuya, wewe utakosa kwa kupita.
Basi.
Utakuwa narudilia malezemana wa kushusha mafuta na haviko tena. Hii ni wakati ya kutia mutala mu maisha yako mafuta. Wakati yenyewe tuko na mahubiri habari njema pale ni kukuletea mafuta. Dunia wakati nyingine haribika, yeye anatuangaziaga ni nini? Ni mafuta. Daudi alisema neno lako ni taa kwa nini? Kwa miguu yangu. Nataka kuambia kwamba na Roho ndio mwenyewe anatuangaziaka. Yenyewe iliitwa katika Agano la Kale wakati wana wa Israeli walipokuwa natoka Misri, usiku kulikuwa na kuwa Shekina. Haleluya. Le Shekina kuusiku ilikuwa na waangazia. Wanaenda kwa sababu kuko Shekina. Hawaende mumwana muno, lakini wanaona kwenye wanaelekea. Na nyuma tena inawalinda. Farao anatokea kule. Wenyewe walichezaga filme, njoo wenyewe walitiaka wakati yenyewe Farao iko na kuya. Moto inawaka. Ishara zinasema zinaendelea, zinakuta moto. Na kule mbele kuko nini? Mwangaza. Mungu niwaambie, hataki tuende munini? Mugiza. Roho Mtakatifu ndio yenyewe inatuangaziaga kwenye tunaenda, kwamba tuko na tumaini ya kwamba hatuyapotea, ya kwamba wakutudanganya, kwa sababu tuko na nini? Mafuta. Mafuta ni dawa. Inaenda kama kidonda. Msamaria mwema walisema alitia kwa kidonda mafuta pamoja na mvinyo. Haleluya. Mafuta ni dawa kwa mioyo yenyewe inavunjika. Roho Mtakatifu anapokuja ni dawa. Anaponya vidonda vyenyewe ba psikologe wanashindwaka, lakini Roho Mtakatifu anakia na kutuliza. Mafuta, upako unaleta uponyaji. Mahali kwenye ulikuwa unapondekana, lakini Roho anakuletea uzima. Roho anakuletea furaha. Wewe mwenyewe ulikuwa mufu katika mkufa ya dhambi, Roho inaleta uzima tena. Haleluya. Pima uliza mwenzako, unafurahia mafuta? Amen. Nanyi mumepakiliwa mafuta yanakaa milele. Ile mafuta haishaki. Sawa gisi batafsiri ba ekolime ya zamani na wanasemaka kwamba bekera tano mafuta yako ilishaka. Lakini Biblia haiseme vile, semaka balienda pasipo kutola nini? Mafuta. Ile bikira 10 wanatufundisha ni mchanga, ni diversite ama makanisa nyingi. Kunakuwa wote kunakuwa kama ndio tuko wa Kristo, lakini tutakuwa tu grupe mbili. Wote kunasema tunangoja Kristo akuye, tunangoja harusi ya mwana kondoo. Lakini wakati yetu tutafika kwa wakati ya kusema tunaingia, hata kiaka malelezema watu naliko distrait. Watu nabalisha ngo nabalisha choko. Mimi nataka rudia. Kuna wakati yenyewe unaenda kumariasha molunga na kawia. Na njale na luma. Mimi narudia. Atakianga kosa kuma wakati za sawa zee, lakini wakati yenyewe na kuyako naingia unapata tu kazi yako kuingia musala. Mwenyewe alirudia mnakuwa kananda mweleze sema tu senyore toka tu mo. Nabo baka. Nataka kuambia senye utasemaka unachana na maisha ya kisomo, njoo siku yenyewe na kisomo kinakuwa butamu. Wengine wanakuwa naingia kusema ai ibwana maji kamo chocha mata iko kodweke dweke. Usichoke. Amen. Yesu alisema nini? Nakusha upesi, usifanye nini? Usichoke. Mafuta inaitwa kukaa. Tuzungumzie jambo la pili. Wanasema ndimi za moto. Ghafula ndimi za moto zikawashukia, zikawajia kila mmoja juu yake. Moto ni nini? Moto inachoma, inalunguza.
Kama vile walikuwa wametuzungumzia gisi foroka jana Goma, moto ikateketeza. Wenyewe waliingia kwenye mtandao asubuhi na moto iko nachoma nyumba ya brick, sema moto kama ndimi za moto zikawashukia. Acha nikwambie, chuma ikekuwa kutu, ukaisukula mumai kutu itaisha, inaombaka inaenda munini?
Weka moto.
Moto. Haleluya. Waganga dajo nifa kusudi muue mikrobe kuvyuma vya hospitali inahitajika nini?
Moto.
Ulishaka kuwa kukutu ya makosa, inahitajika nini?
Moto ya Roho Mtakatifu.
Moto. Na bakusikia oga ya kwamba jamaa zao ziko muvifungo, inahitajika wakutane na nini?
Moto.
Moto. Hata huko mkifungo cha aina gani moto itakata.
Kata.
Haleluya. Kama unaokoka basi kwake na kudanganya, sema uko kwa vifungo vya jamaa, ndio maana kazi yako yaendelea, akasema niko na nini? Moto. Lakini ukikatala kuokoka na bulozi wa mshamengi watakutupia kama unakwenda kutafuta.
Takubana.
Watakubana. Ukajituma na kuomba, kuombea kwa watu wa mademo, kama hauna moto vitakupatukia yako. Usikuwa na situmatuma. Haleluya. Lakini ikifika maombi ya watu wenyewe iko na moto, tu ni moto inalunguza moto. Haleluya. Acha nikwambie, hata jiwe ya mukariere huko hakuna makariere kwa za majiwe. Hata jiwe iko matière et à l'état solide. Même si la pierre était solide, na barre de mine embaramire inaishindwa, wanaenda leta makuli wanatia nini?
Moto yule wako.
Na jiwe inapasuka munini?
Moto.
Hata moyo yako ni ya jiwe, Roho Mtakatifu hawezi kushindwa. Chapia Roho Mtakatifu makofi. Hata jiwe iko nguvu, moto inaiwezaka. Hata chuma jiko nguvu, moto inafanyika nini? Naweza wanacheponda. Haleluya. Sasa nina kushangalia masiku zapata hapo uko nguvu kushinda moto. Hata jiwe iko nguvu inaichomaka. Haleluya. Shairi la 21 wa Korinto kwenye tuko. Sema akatupaka mafuta. Akatutia, baada ya kutupakala mafuta akatutia muhuri. Sema muhuri. Sema kashe.
Kashe.
Ile ndio sitaeleweka mzuri. Akatutia muhuri. Wakati yenyewe Mungu anatuokoa, alipokutufia, kutukufia, tunaposikia habari njema ya wokovu wetu kama vile Waefeso walivyosema. Tusome shairi yenyewe, Waefeso sura 1 shairi la 13. Muhuri. Waefeso 1, Ephésiens chapitre 1er chapitre verset 13. Waefeso,
Ndani yake ninyi vile vile wakati mliposikia neno la kweli,
wakati hatua ya kwanza, wakati mliposikia neno la kweli, ile ni hatua ya kwanza.
habari njema ya wokovu wenu,
Habari hapana kila maneno maneno, ilifuna sikia habari ya wokovu. Aha.
ndani yake mmekwisha kuamini
Tendo ya pili, ndani yake munaamini.
vile vile na kutiwa muhuri
Na kitu ya tatu kenye Mungu anafaaka ni kutia muhuri. Tuache pale.
kwa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Mungu alifanya mzuri kukupatia masikio. Mu makanisa zetu hatu ya kuwa na wenyewe wanasemaka nani za basuru mie. Wengine wameendelea hapo, kumbe hapa niko nasema, mwingine niko nasema kama kuko na wabobu, mpaka Mungu anapenda na wabobu nao wafanye nini? Waokolewe. Wengine wameendelea hapo, kumbe pale na wakibubu eko pale. Mungu amefanya mzuri, umo hamuna basuru. Amen. Muliposikia habari ya wokovu wenu, ile ndio habari njema ya ambayo inatutosha katika upotevu. Wokovu ambao ni kupona, ni kupona kwa makosa, ni kupona kuhukumu ya Mungu, ni kupona na kusema ninatoka, ninaachana.
Unaposikia ile maneno inayokuita toka makosa, ya kwamba Kristo amekulipia deni ya dhambi, ya kwamba matendo yako ya haki haiwezi, lakini kuko mtu Yesu ambaye alikuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu mzima, na wewe uko mpotevu, ulizaliwa mwenye mpotevu, tena umeongeza na makosa. Unaposikia panakuomba tendo moja, kuamini. Maana yake kuamini njoo iko sawa kenye ina clé etirete yenye nafungula agenda. Haleluya. Yenye nafungula agenda kusudi batie mokashe. Kama haufanya ile tendo, unakuwa nasikia, unakuwa nasikia pasipo kuamini, kashe hakata kuya. Amen. Sijui kama Mungu anakamataka angre gani ya kuweza kuguzisha kusudi kashe kabani, akose ni damu ya Yesu. Haleluya. Muhuri akatutia muhuri tunapoamini. Na Timotheo, Paulo akamwambia Timotheo kusema Mungu anajua walio wake. Na wenyewe banakumwamini wanajua, wanakuwa na ni muhuri yenyewe inaandikiwa kwamba Mungu anajua walio wake. Na kila mtu ambaye anaitia jina la Bwana aache nini? Uovu. Balisema Paulo vile ndio sema viandiko vyenyewe viko mwele kashe ni kusema Mungu anajua walio wake. Lakini na makuhani na wanafalaka kofia kashapo kenye kanaandikwa kikomo kashe yenyewe inaandikwa sainteté à l'Éternel. Haleluya. Tuseme kwanza sainteté à l'Éternel.
Sainteté à l'Éternel.
Utakatifu kwa Bwana. Ile kashe inakuwa maisha yako kusema utakatifu kwa Bwana. Mungu anajua walio wake. Unakuwa kwa ile muhuri. Kashe kanaoneshaka izine hapa hakuna kitu yenye kwa kashe na. Hii drumu ni mara gani? Ile grip ile maana kule drumu kwa nini? Kunaandikwa nini? Sema maana yake vile vihandiko vinaonyesha jinsi ilitoka kama mezo gani?
Jamaa.
Aha. Kashe kanaoneshaka origine de fabrication. Sema amen. Kama haukuwa na muhuri, utasema oh, huyu ni wapi kule tokeaka wapi? Roho Mtakatifu unaonyesha kama tuko wa wapi? Ah, na watu wa kutengeneza wanasema marque déposée de Brasimba. Marque déposée de Coca-Cola. Maana kile kinatokea ni marque déposée, na wewe wakati unapoamini unakuwa marque déposée. Sijui mnaelewa ile marque déposée. Spécialité unakuwa marque déposée wa Mungu. Marque déposée. Mwacha niseme uko mdepo ya Mungu. Ukitokea mule unaenda fanya kazi ya nani? Ukitokea mule unaonesha griffe de fabrication ya nani?
Ya Mungu.
Unakuwaka natoka, unakuwaka nafanya makosa, unatoka mnyumba ya wapi? Ambia mwenzako uko griffe gani kule? Uko griffe gani? Haleluya. Wakuhani walikuwa na griffe sainteté à l'Éternel. Na Paulo akasema Mungu anajua walio wake. Kila mwenye kuitia jina la Bwana aache. Akose ile njoo tungekuwa na handika mu mapolo. Kila mwenye kuitia jina la Bwana aache uovu. Unajiandika mwerifu kubwa. Mbo kale ile njoo griffe ya leo. Unatia sainteté à l'Éternel. Mtu anakuwa ndio maison sainteté à l'Éternel. Ah, maana uko mtakatifu tu. Angalia fabrication tu. Amen. Angalia fabrication na wewe uishi sawa sawa na ile fabrication. Amini Yesu. Unasema tu 5 minutes. Amini Yesu. Amini Yesu. Amini Yesu. Mu 5 minutes. Useme leo litasaonekana. Haleluya. Tuba tunabatakuwa na wewe wasema mwenyewe unasema Jésus sauve. Jésus sauve na kale kaneno kananikuwa watu ya kwamba Yesu anafanyaka nini? Hata kama unajua kuhubiri pima la muka tu unafaa 30 minutes. Jésus sauve. Jésus sauve. Jésus sauve. Mwenyewe anje hata Jésus sauve kwe.
Kisha mtu atakwenda jiuliza, atasema nifanye nini nipate uokovu? Watamwambia tubu. Haleluya. Kutubu ni kugeuka. Kutubu haiko kuzunguruka. Wengine wanazunguruka kusema okay, nilikuwa nakunywa pombe, tangia leo ninaacha mpaka kwa mwezi wa 6. Pale na hakutubu. Wengine wanazungurukaka olia kutubu. Ulitubiaka au ulizunguruka? Kutubu ni kugeuka. Unaachana na shetani na kugeukia Mungu. Tena mtu hageukake kubure, uliokoka juu ya nini? Bure. Uligeukia Mungu. Maisha ile ya zamani unaigeuzia mgongo, unaenda mudestine yengine yenye Mungu anakuonyesha. Bali pia wale kusema mutubu, mupate kugeuka, mubatizwe katika jina la Yesu Kristo na njoo mtapokea Roho. Unahitaji upako, unaomba unatubu, unageuka. Uko mwamini, unahitaji upako, jiexercer. Haleluya. Mwile exercice njoo mnatokanaka sasa na kukua na upako. Petro angelibakiaka pale na kusema mimi ninatetemekaka mubatu ule msika siku moja aliniulizaka nikashindwa kusema. Mara hiyo leo sitafanya nini? Sitahubiri. Hangeonaka trua mile na iko naokoka. Amen. Lakini hapo anasimama sema hapa tumepata nguvu. Acha na mimi nasema naye akasema, na wewe unaweza sema, na wewe unaweza tubu. Biblia inasema wenyewe wanaongozwa na Roho wale ndio watoto ya nani? Ya Mungu. Kasema alitupatia Roho ambayo inalia ndani yetu Aba. Akasema neno lingine, hamkupokea roho ya oga ili mubakie katika oga, lakini mlipewa roho ya kufanyika wana, l'esprit de l'adoption. Roho Mtakatifu inatufanya kuwa watoto. Tena ikasema ingine andiko, roho yetu isiposhuhudiana na Mungu, Mungu ni mkubwa kuliko roho yetu. Andiko lingine kasema roho ya Mungu inashuhudia na roho zetu ya kwamba tuko watoto ya nani? Kama roho yako haikuambiake kwamba uko mtoto ya Mungu, uko na mashaka, unasema hapa Mungu anaweza nikatala tena. Pale hauko mtoto wa Mungu. Naomba leo unajiangazia na kusema hapana, roho ya Mungu iwezi ikanikosime na inimimie mafuta yake. Kwa hivi unaweza kusema ninatubu, ninageuka, ninaachana na makosa ili roho atie fre kwa makosa na atatia fre, ili roho azunguze na atalunguza, ili roho alete furaha ya kuishi na ataleta furaha ya kuishi, ili roho alete uzima mpya na ataleta uzima mpya, ili roho alete nguvu ya kumshuhudia na ataweza kuleta nguvu ya kumshuhudia. Unaweza kusema na mimi leo ninapokea ile roho na nitaweza kujizobeleza kuweza kufanya kazi za utawa ili niweze nikakubaliwa, ili niweze nikapata upako. Hii ahadi haiko exclusivité ya watu fulani, lakini ni ahadi ya kwenu na kwa watoto wenu vile vile. Haleluya. Kwa hivi Roho Mtakatifu amekwisha kuja katika dunia. Iko hapa, iko hapa. Roho Mtakatifu katika dunia kwa ajili ya kuweza kutubariki, kwa ajili ya kuweza kutuinua, kwa ajili ya kuweza kutuongoza, kwa ajili ya kuweza kutuhakikishia ya kwamba tuko watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutainamisha vitu vyetu kwa hatua ya kwanza. Nilipenda niombe kwa mara ya kwanza na wale wote ambao wanasema ninahitaji mabadiliko na upako Mungu anipakae mafuta ili niweze nikaishi maisha yenye nakuwa na salama, yenye haina makosa. Nahitaji ile furaha, nahitaji furaha ya kuishi, nahitaji furaha. Aba Papa molimo na ngai etondisami na posa na yo e. Aba Papa molimo na ngai ezoganga koluka yo e, koluka yo e, ngai nakolemba te o kotambola na yo posa motema na ngai kolanda yo e, ngai nakolemba te, kolemba te o Kogumbamela yo tina bomoi na Aba, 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 Papa, Aba, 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 Papa, haute voix, Aba, sote Aba, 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 Papa, Aba, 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 Aba. Koluka yo e, koluka yo, ngai nakotika te, tika te, kotambola na yo, mbo, posa motema na ngai, posa motema, kolanda yo, kolanda yo, ngai nakolemba te, sitachoka, kogumbamela yo, mela yo, tina bomoi na ngai, kolanda yo, kola, fanya hii kuwa maombi yako, kogumbamela yo, mela yo, tina bomoi. Abba, mon sauveur, mon consolateur, Abba, ma puissance, Abba, Abba, ma lumière, mon secret c'est toi, Abba, ma sécurité, je t'appartiens, Jésus. Alléluia. Abba, Yahweh, Abba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabariki jina lako kwa ajili ya watu hawa ambao wanashimama na kusema tunatubu tupokee ahadi ya Roho Mtakatifu. Asante wewe ambao unaleta muhuri ndani ya wote ambao wanakuamini na kuonesha kwamba ni mali yako. Asante wewe unaleta mafuta mahali ambako maisha ilikatala, maisha ambayo ilikatala kuwa matamu, lakini kwa sababu ya roho yako unafanya maisha kuwa matamu. Mahali ambako mtu alishindwa kutembea na kuongozwa, kwa sababu ya Roho Mtakatifu sasa anaongozeka. Roho Mtakatifu na kusifu kwa sababu uko kati yetu. Ninakuinua kwa sababu hakika uko Mungu uliyekuja kwa ajili ya kuregenere, uliyekuja kwa ajili ya kuleta uzima, uliyekuja kwa ajili ya kuregenere, uliyekuja kwa ajili ya kutia fre kwa ajili ya uovu. Bariki watu hawa na wapatie ahadi yako kama vile unavyosema katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuchapie Yesu makofi. Amen. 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 Amen.